Mkurugenzi utumishi ambaye nimemwalika kama awe shahidi kwa upande wangu, kwa sababu wengine hawapo hapo kikazi, lakini pia afisa mmoja wa sheria wizara pia naye kahudhuria, Sheikh Masud kama mnavyomuona hapo. Lakini kuna upande wa Sheikh Abdallah Yusuf Omar ambayo kipindi cha nyuma walileta kidogo nasaha zao za malalamiko ya kibinadamu kuhusiana na eneo lililokuwa kwa Mtipura kwa muda mrefu baina yake na mtu mwingine ambaye anaitwa Said Nasir Nasor maarufu Bopar. Badala ya kuja hapa wizarani nikamsikiliza, akataka tusaidiane ili tuweze kulizungumza pande mbili na kuweza kufikia mwafaka. Lakini hekima hii tuliokubaliana na badala ya mazungumzo imekuwa imesaidia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa leo hapa ndugu zangu wote pande mbili pamoja na wizara mnashuhudia boksi lililokuwa hapo mbele yenu lililoandikwa Bopar. Baada ya kwenda kuzungumza naye mfanyabiashara huyu Bopar, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu Bopar huyo aridhia milioni 80 na aliniahidi kwamba inshallah zoezi hilo tutalifanya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo katimiza ahadi yake. Upande huu wa kushoto kwangu ni mwakilishi wa ndugu Bopar mfanyabiashara, lakini na hapa ni Sheikh Abdallah Yusuf ambaye tunamkabidhi leo hizi milioni 80.
Nachukua fursa hii kutamka rasmi kwamba leo nimeuza godown langu rasmi kwa Bopar. Hakuna siku yoyote nyingine kutoka leo ambayo nitarudi tena hapa au pahala popote pale kuzungumzia swala hili katika njia hii ya mgogoro. Na namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuteua viongozi vijana kama wewe. Busara yako hailingani kabisa na umri uliokuwa nao. Kwa kazi ngumu ambayo umeifanya, umewacha uwaziri pembeni, umewacha unaibu pembeni, umekwenda kumfuata mtu kuzungumza, kutafuta mwafaka jambo hili, na leo umepatikana.
Mheshimiwa Naibu Waziri kwa juhudi kubwa aliyoifanya kumaliza mgogoro huu. Yeye ameweza kumaliza within few days. Sisi wanasheria tuna usemi huwa tunapenda kusema kwamba swala lolote au mgogoro wote lazima ufikie mwisho.